بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, pamoja na wafuatiliaji wa kipindi hiki, wazazi, walimu na wengineo, leo ninaendelea kuwakaribisha katika kipindi chetu kingine cha somo la elimu ya dini ya Kiislamu, tukiwa tunaangazia mada fani ya fiqhi katika mada ya swala na tukiangalia namna ya kufikia lengo la swala. Kipindi chetu kilichopita tulianza kusema tu kwamba lengo la swala ni kumzuilia mwenye kuswali na mambo machafu na maovu, na kwamba ndani ya swala kuna kumbuko kubwa la Allah ambalo linafanya kazi hiyo. Mwenyezi Mungu anasema anajua yote tunayotenda. Sasa kipindi chetu cha leo tutaendelea kuangalia namna ya kulifikia hili lengo la swala. Jambo la kwanza tunaona kwamba ukumbusho wa swala umeelezwa katika sura hii ya 29 45, lakini pia ukumbusho huu umerudiwa tena katika sura ya 20 aya ya 14. Mwenyezi Mungu anasema, kwa yakini mimi ndiye Allah, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki ila mimi, basi niabuduni na msimamishe swala kwa kunidhikiri, yani kwa kunikumbuka. Sura ya 20 aya ya 14. Tangu mwanzo wa maandalizi ya swala hadi tunaanza na kuikamilisha swala ni mazingatio makubwa katika kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyatazama hayo yenyewe yanaonyesha kwamba kuna kumkumbuka sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala ya mja haitakuwa na thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama haitazingatia haya na badala yake akawa ni mwenye kuipuuza swala yake. Mwenyezi Mungu ametuonya katika Qur'ani kwa kusema, basi adhabu kali itawathubutikia wanaoswali ambao wanapuuza kusimamisha swala zao na ambao hufanya ria. Kwa hiyo katika kufanya hili Mwenyezi Mungu ametoa makemeo makubwa kama hatutazingatia swala na vile vile tunazipuuza, hatuzingatii yale ambayo tunayasema, hatuzingatii yale ambayo tunatakiwa tuyafanye, basi tujue kwa kufanya hivyo lengo la swala halitatimika na badala yake itakuwa ni mtihani mtupu. Hebu tuangalie sasa, baada ya kuangalia kwa jumla namna lengo la swala linalofikiwa, nyingine ni kusimamisha swala tano za faradhi wakati wa dharura. Hili somo nalo ni muhimu kuliangalia kwa kina, kwa sababu kila mwanadamu kwa wakati fulani anakuwa na dharura ambayo inampelekea swala tano azione kwamba ni mzigo mzito kwake. Ukitazama Qur'ani sura ya 4 aya 103, Mwenyezi Mungu anasema basi simamisheni swala, hakika swala kwa Waislamu au waumini ni faradhi iliyowekewa nyakati mahususi. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa kusimamisha swala tano za faradhi wakati wa dharura hakutupelekei tuvunje nyakati mahususi za swala, kwa sababu amri ya kusimamisha swala imeamrishwa kwa nyakati mahususi. Bado Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua dharura za waja wake za kisheria, na hivyo kaelezea wazi kuwa haikalifishi nafsi ila yaliyo sawa na uwezo wake. Katika sura ya pili aya 286 Mwenyezi Mungu anasema Allah haikalifishi nafsi yeyote ile iliyo sawa na uwezo wake. Na vile vile katika sura ya pili aya 185 baada ya maneno ya mwisho Mwenyezi Mungu anaeleza, Mwenyezi Mungu anakutakieni yaliyo mepesi wala hakutakieni yaliyo mazito. Na vile vile alisema hayo alipokuwa anatoa ruhusa ya mgonjwa na msafiri kutofunga na kuja kufunga baadaye pale dharura itakapokuwa imeondoka. Baada ya kutoa ruhusa hiyo, Mwenyezi Mungu alisema katika sura ya 5 aya ya 6, hapendi Allah kukutieni katika taabu, bali anataka kukutakaseni na kukutimizia neema yake juu yenu ili mpate kushukuru. Hii ni ruhusa iliyotolewa katika swala zima la kutayamam, kwamba endapo utakosa maji bado si dharura ya kukuacha wewe usiswali, bali uswali, lakini badala yake tumia udongo ulio safi. Yote haya Mwenyezi Mungu anasisitiza kwamba ni ili kutusaidia wanadamu, ni ili kutusaidia wanadamu. Sasa hebu tutazame katika nyakati za dharura. Nyakati za dharura tutakazotazama hapa ni wakati mtu atakapokuwa mgonjwa au wakati mtu atakapokuwa msafiri, na pia vile katika uwanja wa vita. Kwa hiyo ni maeneo matatu ya dharura ambayo tutatazama hapa. Tuanze na swala ya mgonjwa. Kwa mujibu wa Qurani, mgonjwa anaruhusiwa kutayamam iwapo hawezi kutumia maji kutokana na ugonjwa wake. Hayo yapo katika sura ya 4 aya 43 na sura ya 5 aya 6. Lakini pili, iwapo mgonjwa hajimudu na hana wa kumtoharisha kwa maji au udongo, itabidi atayamam kifikra na kuswali hivyo hivyo. Yani atatayamam kwa ishara, kisha kwa ishara hizo ataendelea kuswali. Kwani Mwenyezi Mungu hapendi kukutieni katika taabu, bali anataka kukutakaseni na kutimiza neema yake juu yenu ili mpate kushukuru. Jambo la tatu ambalo mgonjwa analo, anaruhusiwa pia kuswali akiwa amekaa na kuelekea kibla iwapo anaweza kufanya hivyo. Vinginevyo ataelekea popote pale kwa kadri ya uwezo wake. Atarukuu na kusujudu akiwa amekaa, kama hawezi atarukuu na kusujudu kwa ishara tu. Hii ni ruhusa nyingine kwa mgonjwa. Mgonjwa pia anaruhusiwa kama hawezi kukaa, ataswali akiwa amelala kwa ubavu huku akiwa ameelekea kibla, na kama hana uwezo wa kufanya hivyo basi ataelekea popote pale. Kama hawezi kwa ubavu atalala chali. Yote haya ni kumsababisha mwanadamu huyu ambaye ni mgonjwa asiweze kuacha swala. Pia mgonjwa anaruhusiwa kuchanganya swala kama msafiri. Huko mbele tutakuja kuona msafiri anachanganyaje swala. Baada ya kuangalia swala ya mgonjwa, sasa hebu tutafakari swala ya msafiri. Mtu akiwa safarini anawajibika kutekeleza swala, lakini anaruhusiwa tahfifu zifuatazo. Ya kwanza, kutayamam endapo maji hayatapatikana au hawezi kutumia maji katika chombo ambacho anasafiria. Hii tumeona kwa kurejea sura ya 5, Suratul Maida aya 6. Inasema, na mkiwa wagonjwa au mko safarini au mmoja wenu ametoka chooni au mmeingiliana na wanawake na hamkupata maji, basi kusudieni, yani tayammum, udongo safi na kupaka nyuso zenu na mikono yenu. Allah hapendi kukutieni katika taabu, bali anataka kukutakaseni na kutimiza neema yake juu yenu ili mpate kushukuru. Lakini vile vile endapo udongo haukupatikana ndani ya chombo, anaruhusiwa kutumia ukuta au dari ya chombo kufuata utaratibu wa tayammum. Haya amekutwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitayammum kwa kutumia ukuta. Mtu alipita akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekea ukuta, akampa salamu, hakumuitikia, lakini baada ya kumaliza matendo ya kupaka uso na mikono ndipo akamuitikia salamu na kumweleza kwamba huu ni utaratibu wa yule mtu ambaye amekosa maji na muda wa swala umefika na anataka kuswali. Kwa hiyo pia msafiri anaruhusiwa kupunguza swala. Anapunguzaje swala? Anapunguza swala kisheria. Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba katika sura ya 4 aya 101, mnapokuwa safarini, mnapokuwa mnasafiri katika ardhi, si vibaya kwenu kama mtafupisha swala iwapo mnaogopa kwamba wale waliokufuru watakutieni katika taabu. Bila shaka makafiri ni maadui zenu dhahiri. Sasa swala hapa zinazoruhusiwa kupunguza ni zipi? Swala zinazotakiwa kupunguza ni zile ambazo zina rakaa 4, unazipunguza unaswali rakaa 2 tu. Lakini swala ya alfajiri ambayo ina rakaa 2 haipunguzwi, bali inaswaliwa hivyo hivyo rakaa 2. Adhuhuri ambayo ina rakaa 4 unaswali rakaa 2 tu. Alasiri ambayo ina rakaa 4 unaswali rakaa 2 tu. Magharibi ambayo inaswali rakaa 3 haipunguzwi, bali unaswali hivyo hivyo rakaa 3.
Na isha ambayo ina rakaa 4 unaswali rakaa 2. Kwa hiyo tunaona hapa alfajiri na magharibi hazipunguzwi, lakini adhuhuri, alasiri na isha zenyewe zinapunguzwa kutoka rakaa 4 zinaswaliwa rakaa 2 tu. Katika hadithi iliyohadithiwa na Ya'la bin Umayya radhiallahu anhu amesimulia kuwa nilisema kuwa Umar bin al-Khattab, Allah amesema mnaweza kufupisha swala iwapo mnahofia kuwa makafiri watakubughudhuni, lakini sasa watu wako katika ya amani. Umar akasema nami pia nimeshangaa kama wewe. Kisha nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni zawadi, yani neema aliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo pokeeni zawadi yake. Hii ni hadithi iliyosimuliwa na Muslim, kwamba watu walikuwa wanaangalia aya ilichokuwa inazungumzia ni kwamba makafiri watatubugudhi, kwa hiyo tupunguze swala ili kuepuka bugudha yao. Sasa kama watu wako kwenye amani, kwa nini wapunguze tena? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza akasema, hii ni zawadi iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo tuipokee zawadi hiyo. Maana yake bado hata maadamu tuwasafiri, tuko katika kipindi ambacho uko safarini, Mungu akishaturuhusu basi tupunguze kama ambavyo imeelekea hapo. Jingine ni kuhusiana na masafa. Watu wanajadili juu ya ni safari ambayo ina masafa gani, ni umbali gani wa safari ambayo mtu anaruhusiwa kupunguza. Kiutaratibu ndani ya Qur'ani wala hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vyote viko kimya. Hakuna aya inayoeleza kwamba safari iwe ni mbali kiasi gani, wala hakuna hadithi inayosimulia kwamba mbali kiasi gani. Na haya yamejadiliwa sana katika kitabu cha Fiqh Sunna cha Sheikh Sayyid Sabiq katika mlango wa swala ya msafiri. Kwa hiyo swala la umbali wa safari halijaainishwa, japo wapo maimamu wa fiqh wamefanya juhudi, wengine wakasema ni maili 56 ndio safari, wengine wakasema vile, lakini kiukweli hakuna aya wala hakuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoashiria umbali wa safari. Kwa hiyo maadamu ni zawadi tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kufupisha, basi tuitumie zawadi hiyo ipasavyo. Kila mmoja ataangalia mwenyewe. Ukisema ni kilomita 20 kwa mfano, ukipanda ndege kutoka mji mmoja wa Tanzania, kwa mfano Dar es Salaam kwenda Tanga, kwa ndege ni chini ya saa 1. Kwa hiyo kama umetoka saa 7, saa 8 umeshafika Tanga. Mwingine ataona kwamba kama tumezungumza hiyo umbali, mbona huo ni umbali zaidi ya kilomita 100 au kilomita 200. Lakini mwingine anasema kutoka hapa mpaka Nairobi ni saa 1. Kwa hiyo kuna haja gani ya kupunguza kwa ndege? Lakini kwa basi ni masaa mengi. Kwa hiyo swala la usafiri na umbali haukuainishwa na Mwenyezi Mungu katika hekima yake. Na vile vile, je, nikiwa huko safarini nikae muda gani ambao naruhusishwa kupunguza swala yangu? Kuna hadithi kadhaa hapa ambazo tutazinukuu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezionyesha katika kitabu cha Bukhari. Kwa mfano, Anas bin Malik anasimulia kuwa tulisafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina kwenda Maka. Alikuwa akiswali kila swala kwa rakaa 2 mpaka aliporejea Madina. Waliulizwa, mlikaa Maka kwa muda gani? Muda kidogo. Alijibu, tulikaa pale kama siku 10 hivi. Kwa siku 10 tulikaa, lakini bado alikuwa anafupisha swala zote. Ibn Abbas radhiallahu anhu pia amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri na alikaa humo safarini, yani ugenini, kwa muda wa siku 19 akiswali rakaa mbili mbili. Ibn Abbas akasema, kwa hiyo tuliswali rakaa mbili mbili kila wakati tukiwa tumeelekea Maka kwa siku 19. Tulipokaa zaidi ya muda huo tuliswali rakaa 4. Hiyo ni hadithi ambayo ilisimuliwa katika kitabu cha Bukhari. Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha kwamba swala zima linalohusiana na usafiri, swala zima linalohusiana na ugonjwa bado lina umuhimu wake katika kufuatilia. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia juu ya swala za jamaa pamoja na swala ya vitani na wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.